Hii ni miradi ya msingi ambayo unafanya analysis kama uchukue deni au uache ubaki umeufunga uchumi wako. Haya ni mambo ya msingi. Serikali yetu haijawahi kukopa kwa ajili ya kulipa mishahara wala kwa ajili ya kujaza mafuta kwenye magari. Inakopa kuweka miradi ya wananchi ambao wananchi wenyewe tumeshawatengenezea kiu. Kila mwananchi anataka jambo lifanyike zuri zaidi katika eneo lake. Na hii niwahakikishie Watanzania, tuko kwenye mwelekeo ambao ni sahihi. Na wengine walikuwa wanasema hata kwamba serikali imetumia reserve zilizoachwa. Reserve zilizoachwa hazijaguswa na zimeongezeka sana. Sasa hivi tunaumiza vichwa kucontrol mfumuko wa bei, kwa sababu pia fedha zinapokuwa nyingi sana inabidi muangalie na kwenye policy aspect za kuangalia mfumuko wa bei ukoje. Ukienda mwaka 2015, reserve zilikuwa dola bilioni 4.3 wakati serikali ya awamu ya tano inaingia. Wakati serikali ya awamu ya tano inamaliza ilishaongeza reserve kutoka bilioni 4.3 kwenda bilioni 5.04. Na kutoka Machi 2021 wakati serikali ya awamu ya sita inaingia tayari imeshapandisha kutoka bilioni 5.03 kwenda bilioni 6.4. Hizo ndo reserve zetu tulizo nazo.